Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu ongezeko la visa vya ukiukaji haki za wajane katika kaunti ya Uasin Gishu. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Ayub Ali amesema watafanya kila juhudi kuhakikisha wanaotekeleza uovu huo wanafunguliwa mashtaka. Onyo hilo linawadia kufuatia visa vya hivi majuzi dhidi ya wajane ambao mali yao iliharibiwa katika vijiji vya Kapsirwo na Seiyo kaunti ya Uasin Gishu.
Agnes Mayo ni mkazi wa kijiji cha Kapsirwo katika kaunti ya Uasin Gishu. Agnes ni mjane ambaye alipoteza bwana yake mwezi Machi mwaka 2020. Anasema kuwa maisha yalibadilika pakubwa kutokana na mizozo ya kila mara wa kung'ang'ania mali na shemeji zake.
Walikuwa na nia ya kututoa hapo ndio tusipate shamba ambaye ilikuwa share ya mume wangu. Wakataka hiyo opportunity ya kuwa yeye alikuwa ameaga dunia. Wakasema mtatoka hapa kwa sababu hamuna baba, hamuna, you have lost your husband, na hata bado uko mdogo unaweza oleka.
Masaibu yake yanakaribia yale ya Lea Kering ambaye nyumba yake ilibomolewa mwaka wa 2018 wakati wa msako dhidi ya pombe haramu. Anasema kuwa hajapokea haki hata baada ya kuripoti kisa hicho kwa polisi.
Lango zilikuwa wazi, lakini walipomoa wakapiga ikakuwa pieces, wakakata. Kulikuwa ndani ya nyumba kulikuwa na magunia ya chakula ya ng'ombe, gunia 70, wakakatakata na wakapiga zile madirisha za vioo, ikaanguka ikamwagikia kwa chakula ya ng'ombe.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kuwa wahusika wanatumia mwanya wa kukosekana kwa sheria mwafaka za kuwalinda watu kama hawa katika jamii.
Most of them wanadharauliwa kwa sababu ki culture and traditionally, kwa sababu they are not supposed kuwa na mali. So wakionekana ako na mali kidogo, wanajaribu kupiga chini. Ingekuwa mwanaume angesikika kwa sababu anaita mwenzake waenda kunywe pombe kwa bar. So mtu kama huyu kuitishwa 7000 per week, atapata wapi 7000 per week?
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu, Ayub Ali, amesema kuwa maafisa wa usalama wameshangazwa na kuongezeka kwa visa kama hivyo na wameweka mikakati mwafaka.
Kila wakati wowote, mtu akiwa na malalamiko, mtu akiwa na shida ambayo inatosha, kama ulienda mahali hukusaidika, wewe kuja na tutaweza ku resolve hiyo maneno na hata results zitapatikana immediately.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.